Mchungaji wa kondoo ni mtu ambaye amezoea maisha ya tabu sana kwenye msitu. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo Mungu alimwandaa Daudi. Alimwandaa Daudi ili baadaye aweze kuwa mfalme, aweze kuwa rais wa watu, aweze kujua jinsi ya kuchunga watu. Kwa kuchunga kondoo kwa Daudi kulikuwa ni madhumuni kabisa kwa ajili ya kuchunga wana Israeli. Kama unanielewa, mpigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu, unapokuwa unachunga kondoo, unapokuwa unachunga mbuzi, ni mazingira ya uficho, ni mazingira ambapo watu hawakujui wala hawakutambui, na hawawezi kukujua watu kwamba una kitu fulani. Mtu hawezi kujua kwamba una thamani fulani. Kama uko msituni unachunga, haiwezekani. Upo kwenye kondoo, upo kwenye mbuzi, uko msituni, nani atakujua? Nani atakufahamu? Hakuna atakayekufahamu, ila wanakuja kukufahamu siku kumpiga Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi uko peke yako, uko kwenye machunga kule, unachunga, una kondoo, una mbuzi, unafurahia tu, unakuja unarudisha wale zuzi na kondoo, unarudisha nyumbani kwa baba, unarudi tena kesho. Hakuna anayekufahamu, wala taifa la Israeli hawakumjua Daudi kwa sababu alikuwa ni mchunga kondoo, na mtu yeyote angeweza kumdharau kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo, yamkini ana nguo zimechanika, hana thamani, anadhalilika kwenye jamii, kararusha anazalika kwenye jamii, lakini huyo ndio Mungu alimkusudia baadaye kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Pointi ya pili tunamalizia na hii, naanza kuhubiri. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakutengenezea msimamo wa kimawazo. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakutengenezea msimamo wa kimawazo, kwenye mabano mindset, kwenye mabano mindset. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakutengenezea msimamo wa kimawazo kwenye mabano mindset au CV, ili ukikutana na Goliath usiogope. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakutengenezea msimamo wa kimawazo kwenye mabano mindset au CV, ili ukikutana na Goliath usiogope. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakutengenezea msimamo wa kimawazo, mindset au CV, curriculum vitae, CV, ili ukikutana na Goliath usiogope. Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 11. Samuel wa kwanza, sio kama unavyoandika kichwa unaanza kuelewa ninachotaka nikiongelea hapa. Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 11. Samuel wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 11. Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 11. Pointi ya pili tukisema kwamba katika kipindi cha maandalizi Mungu anakutengenezea msimamo wa kimawazo kwenye mabano mindset au CV, curriculum vitae, ili ukikutana na Magoliathi usiogope. Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 11, Biblia inasema, tukianzia mstari wa 10 hadi 11 anasema, yule Mfilisti akasema, na tukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi mstari wa 11, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Hebu sema wakafadhaika na kuogopa sana. Wakafadhaika na kuogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story kidogo ambayo tunaona wana Israeli wanataka kupigana vita na Wafilisti. Na Mfilisti yule ambaye alikuwa anaitwa Goliath alikuwa ni bounce. Watu wanaosoma historia, nimefanikisha kufuatilia historia kidogo. Goliath alikuwa ni mmojawapo wa majitu, wale ambao walikuwa wanaitwa Wanefili. Wanefili ambao walikuwa ni watu majitu ambao kihistoria wanaonyesha kwamba walikuwa ni spishi ambayo ni ya malaika na watu. Na tukumbuka kitabu cha Mwanzo 6, Biblia inasema kipindi ambapo Mungu anataka kuangamiza, kipindi cha kina Nuhu kuangamiza, aliona wana wa Mungu, maanake walikuwa ni malaika ambao walikuja duniani wakazaa na wao. Sasa walivyozaa watu wakatoka watu wakubwa. Tunajua malaika ni mtu mkubwa, ni jitu. Kwa walizaliwa akina Wanefili. Mmoja wapo ya Mnefili alikuwa anaitwa Goliath. Goliath alikuwa ni kitu kikubwa. Ukimtizama Goliath, hata kama wewe ni Kwa namna gani utakimbia? Na ndio maana Wanaisraeli walipomuona Goliath alipoanza kutukana majeshi wote, Biblia inasema wakafadhaika na kuogopa sana. Tunajua kabisa maneno yanapokuwa yanaongelewa kwenye vita hayatafuti kitu kingine, yanamtafuta mtu ambaye ni mwoga. Yale maneno aliyotamka Goliath yaliwapiga Wanaisraeli kabla ya kuanza vita, kwa sababu okay, naomba niongee kitu fulani. Leo ukutane na nyoka. Amen. Sema nyoka. Ukimuua nyoka kwa mkono wako, kesho ukutane na nyoka mwingine utamuua. Mnanielewa ninachokisema? Unajua ukishamuua nyoka wa kwanza, wa pili hana nguvu. Kwa sababu your mind, akili yako inakuwa imeshakomaa na kupigana nyoka. Kwa ukishakutana nyoka wa kwanza, wa pili kuna akili inakwambia kwamba jana ulimpiga nyoka, huyu hawezi kukushinda. Kwa hiyo ina maana wana Israeli kilichokuwa kinatafutwa ilikuwa ni msimamo wa kimawazo, kuwatikisa kifikra. Na ndio maana mtu akiambia maneno fulani ya kumkatisha tamaa anakata tamaa. Kinachotafutwa kinatafutwa fikra yako ili uweze kutikisika kwa namna fulani uogope. Kwa wana Israeli walipoambia yale maneno, moyoni mwao wakafadhaika na kuogopa sana. Sasa cheki, Daudi kipindi amekuja kuangalia, alipoambiwa yale maneno, Daudi hakuogopa. Tofauti kati ya Daudi na wana Israeli ni nini? Tofauti kati ya Daudi na wana Israeli ni msimamo wa kimawazo, mindset. Kwa nini? Daudi alizoea kuchunga kondoo. Biblia inasema alikuwa anakutana na simba na dubu, aliweza kuwapiga. Mungu alimpeleka kwa simba na dubu, ili akishamaliza kuwapiga, anapokutana na Goliath asiogope, arudie nyuma. Kama Mungu anipigania na simba na dubu, leo hii Goliath hawezi kunishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokupitisha sehemu ngumu ni kwa ajili ya kukutengeneza sasa hivi uwe imara, fikra yako ikae sawa. Kesho kutana mambo magumu usema, kama Bwana amenipigania na mkono wa simba na dubu, hawezi kushinda kunipigania na huyu Mfilisti, hawezi kushinda kabisa. Inawezekana kabisa kuna kipindi Mungu amekuja kwenye sehemu ambazo ni ngumu, sehemu za umaskini, sikutana na vita mbele yako, naambia Mungu aliyenipigania na mkono wa simba na dubu hawezi kunishinda kumpigana na huyu Mfilisti. Anakutengenezea msimamo wa kimawazo. Yako maisha unapitia yanakuwa ni magumu, iko hatua unapitia ambayo ni ngumu, watu wanakudharau, watu wanakubeza, wanaona hufai. Mungu anafurahi maana anakutengeneza ukae sawa sawa. Kesho utakapokutana na Goliath wako umwambie, Bwana anipigania na mkono wa simba na dubu, hawezi kushinda kunipigania na mkono wa Mfilisti. Yako maisha unapitia mwanadamu yanakuwa ni maisha ya aibu, yanakuwa ni maisha ambayo hayafai, yanakuwa ni maisha ambayo kabisa unaona hapa nadharauliwa, hapa ni aibu. Lakini hivyo hivyo Bwana anakutengeneza, Bwana anakutengeneza, Bwana anakutengeneza. Kesho, kesho, kesho watakuta unapeta mbele. Wanakusema leo mlokole huyo anakaa kwa nyumba ya kupanga. Acha akuseme, Bwana anakutengeneza. Iko siku atakutoa kwenye zizi la kondoo, atakupandisha juu. Biblia inasema tunapanda imani mpaka imani. Yesu lazima akutengeneze ukae sawa sawa, ili kesho ukutane magumu usiogope. Uwe na moyo mkuu. Biblia inasema anamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Ukishamtumainia Bwana anakutengeneza sawa sawa, ili usiweze kufadhaika, usiweze kuogopa. Kara washakara wakashira rabashakarabaka raboshekarabaka rikore wakashekada raboshekarabaka. Hebu ongeza makofi kwa shangwe na vigelegele kwa Bwana. Aliyaongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Kipindi nasoma shule nilipitia sehemu ngumu ya maisha ya shule, nikasema Bwana, mbona nafeli, mbona shule itanishinda? Mungu akaniambia kuvusha ukiwa chekechea, leo siwezi na kushindwa kupeleka chuo kikuu. Nikawa na msimamo wa kimawazo, nikasema Yesu umenipigania kuanzia chekechea, darasa la saba, form 4, huwezi kushindwa kunipeleka chuo kikuu. Sasa nimeshamaliza kwa sababu ya msimamo wa kimawazo. Yesu anakufanya uwe masikini kwanza, ujue uonje umasikini, uonje umasikini kwanza. Ukishakuwa tajiri usiwasahau yatima, usahau wasio na hela. Yesu lazima akutengeneze kwanza. Kwa Yesu Kisawasawa. Yesu hawezi kukuacha. Yesu hawezi uendeende kiwepesi wepesi. Inawezekana wewe ni mtumishi, hata mialiko haupewi leo. Wanakudharau kanisani, wana kama vile hufai. Wewe subiria kesho, Mungu akishakupandisha watakwambia tulikuwa tunakuombea, hata kuomba walikuwa haombi. Akishakupandisha Bwana, akishakupandisha Bwana, acha kudharau, acha kusema, acha kupoza maana. Yesu atakupandisha, Yesu atakupuza mwanadamu. Karabashanda wakashira kora rabashakarabaka. Amepitia maisha magumu sana, maisha ya aibu, maisha ya kudharauliwa. Mungu anakutengenezea unyenyekevu, anakutengenezea ushujaa, anakutengenezea kupigana hata kama vita ni ngumu. Unamwambia wewe Goliath, Goliath sawa, unanijia kwa matusi matusi, mimi nakujia kwa jina la Bwana aliyenipigania, aliyenivusha na mkono wa simba na dubu. Leo hii kara washakara wakashira. Kuna maisha unaishi, watu wanakubeza, wanakudharau. Kuna maisha unakuwa peke yako, mtu hakuoni kama wewe ni wa thamani. Wewe subiria kesho, subiria. Yesu anakutengeneza tengeneza, ukae sawa sawa, ukae na msimamo. Yaani kesho unasema mimi na CV, mimi na CV, CV yako ni ipi? Nishapigana na mkono wa simba na dubu, nishakuwa nishalala njaa, nishakuwa na nguo moja. CV, CV. Unakumbuka unasogea mbele. Hebu ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Makofi ya shangwe na vigelegele. Karabashanda wakashia rabashakarabaka riboshakarabaka. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Watoka kwake Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Iko wakati Bwana atakuunganisha na watesi wako. Wataanza kusema, unajua mtumishi, tulikuwa tunakuombea, hapo una gari, hapo una nyumba, wanaanza kusema sema vizuri, lakini ule wakati walikuwa wanakusema sema vibaya, Bwana amekuinua hivyo. Karabashanda wakara rabashaka, ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Sijasikia mtu ambaye hajawahi kumshangilia Mungu kwa makofi na vigelegele. Karabashanda wakara ribashaka wakashia. Yaani nataka nikwambie, unapokuwa kwenye aibu, kwenye maisha magumu, kuna wengine ambao hapa wameoana wanajua, walikuwa wanakaa kwenye nyumba za kupanga, wanasema hawarokole, hawarokole. Lakini iko siku moja Bwana karabashaka rabashaka. Hebu muongezee Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, makofi ya shangwe na vigelegele. Sikia, kukosa mimba kwa Hana ilikuwa ni makusudi. Hana, Biblia inasema Mungu alizuia tumbo lake ili aweze kumpa nafasi ya kuomba maombi ya kumiminika mpaka aone mtoto wa kuwa mtumishi wa Mungu. Ilikuwa ni makusudi. Inawezekana umekosa uzazi. Mungu anataka atengeneze mtumishi. Kwa sababu unapokosa uzazi unamwambia Mungu, nimekosa mtoto, nakuahidi, nakuahidi. Unaanza kupewa ahadi. Mungu anataka hayo hayo, Bwana anataka hayo hayo, Bwana anataka hayo hayo. Kesho. Hebu mpigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Karabashaka ribo shaka rabakashira karabashaka. Kama hujawahi kupitia hapa, sio ukipita utakuja kuniambia. Mbingu zinanyamaza, unakuwa peke yako, kama kwenye kisiwa fulani uko peke yako, unaona hivi Mungu kweli, mimi Mungu hivi inakuwa kweli mimi nimeokoka? Unaanza hivi Mungu kweli na naye nampenda Mungu, nimeokoka. Hebu anza kujiuliza mara mbili mbili. Yesu anakunyamaza, anakunyamazia, lakini Biblia inasema hivi, Ayubu aliponyamaziwa
Mpaka kumwacha kumweleza.
karabashakara wakashira. Hebu mpigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Rabashaka rabasha
Karabasha, unajua inataka nikata upako hii.
riboshaka karabashaka rabashaka rabashi rikorobosh
Shaka. Siwezi nikahubiria. Hebu mpigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Rabashaka, nipe hiyo. Ribu nikate kabisa. Rikoroboshaka. Karaboshekere manda. Rikoroboshaka. Marabasheke. Karabashekere ma. Rikoroboshaka. Reboshekere mandorobosh. Karaboshi.
riboshaka riko shaka ramaka. Hebu ongeza makofi kwa Mungu aliye hai kwa shangwe na vigelegele. Haleluya.
Ni siku ambazo unafikia kipindi ambacho mbingu inanyamaza. Ni kipindi ambacho sio kizuri. Mungu anasema kwamba ni kipindi ambacho kama unapigwa viboko, ni kama unalia fulani, ni kama una hatua mbaya fulani. Karabosha ribosha karabaka. Haleluya, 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 haleluya.
Tazama, wewe ni Bwana.